Praise God, hallelujah. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ainuliwe kwa kuwa yeye ni mwema tena ni mzuri, anayetujali na kututetea na kutupigania siku hadi siku, ashukuriwe milele. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa siku yetu ya leo ya Jumatano, siku ya tatu ya wiki hii. Tumeamka na Bwana na kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu Apostle Simon Claude. Nimehitaji kukiri baraka juu ya kila umoja anayetufuatilia. Neema ya Mungu, upendo wake, baraka zake ziambatane nanyi tunapoamka na kumtanguliza mbele Mungu kwa kila jambo. Ashukuriwe milele yeye anayetupenda upendo wa pekee tena wa dhati. Basi bila ukawia, acha tusome kitabu cha Mathayo, sura yake ni ya 4 na mstari wa 18 na wa 19. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliwaona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea ndugu yake, wakitupa jarifu baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hawa watu walikuwa wavuvi na walikuwa katika kazi zao za kila siku. Lakini kumbuka, Biblia inaonyesha mara mbili Simoni Petro alijaribu kuvua usiku kucha, ikakataa, hajapata chochote. Ina maana kazi hii ilikuwa imemchosha. Kazi hii sometime alikuwa anafanya inakataa, anafanya haileti matunda. Bali mfalme Yesu akatembelea kwenye maskani yake ya kazi, akamwambia, nifuate, nitakufanya mvuvi wa watu. Ina maana akambadilishia kazi. Kuna watu hufanya kazi, lakini unakuta kazi hiyo sio wito wake au sio kusudi la Mungu. Anang'ang'ana, kazi inaingia kwenye hasara. Anafanya kazi inaingia kwenye hasara. Ninaomba leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, Yesu akutembelee kwenye maskani yako, akutembelee unapofanyia kazi. Hiyo kazi iliyokataa aibadilishe, akufungue macho uone kazi inayofaa. Kwa kuwa Petro alipobadilishwa na akakuwa mvuvi wa watu, siku ya kwanza alihubiri watu 3,000 wameokoka. Alipobadilishiwa kazi, kazi hii aliyoingia ndani imesucceed mpaka leo tumemjua, tukamjua kama mtume mkubwa, kwa kuwa ametii na akalifuata agizo la Bwana. Mpendwa, sometime Mungu huongea na sisi, lakini hatushikilii kwa makini neno ambalo Mungu anatuzungumzia. Mungu huzungumza nasi, utudirect, lakini hatushikilii neno la Mungu kwa umakini. Petro alishika kwa umakini, akaacha kila kitu akafuata. Wengine hawafai kuziacha kazi zao, kwa kuwa katika mtumbu aliyekuwa Yohana na ndugu yake na baba yao Zebedayo, aliitwa Yohana na ndugu yake wakamwacha baba yake. Ina maana katika wito baba yake alitakiwa kubaki ni mvuvi. Si kina kwamba watoto wanafaa kuziacha kazi zao. Kuna wengine hizo wanazozifanya ndio za kwao, lakini zinahitaji neema ya Mungu ili hizo kazi ziendelee. Na wengine wanafaa kubadilisha kazi ili wainuliwe, kubadilisha kazi ili wafaidi zaidi. Mbali na hiyo, my God, kuna mtu unakuta maisha yake ni ya upagani, maisha yake sio ya kutembea na Mungu, lakini akaanza kutembea na Bwana. Petro hakuwahi kutembea na Bwana, lakini alipomwambia tupa nyavu kwa upande wa kulia, Akapata samaki nyingi, akasema, Bwana, toka karibu yangu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Akatubu na akaanza safari ya kutembea na Bwana. So unaweza ukanisikiliza na unaishi maisha bila Yesu, unaweza ukaamua kuacha na ukaanza safari na Yesu. Na ukianza safari na Yesu ni lazima utoke utukufu hadi mwingine. Ombi langu ninaomba kwa kila anayenisikiliza, Bwana abadilishe jambo kwa maisha yako. Kama biashara haziendi na ni mpango wake kukubariki, na akubariki ukainuliwe. Kama haifai, inabidi ubadilishe kazi, akuongoze, akuongoze ili akusukume kwenye kazi inayokufaa. Macho yako yakafunguke, yaone ni kitu gani kinafaa ukafanye. Bwana atembelee maskani yako. Alitembelea maskani ya Petro, maisha yake yakabadilika, akawa mtume, na si mtume mdogo tu, mtume ambaye anatembea, kivuli chake kinaponya watu. Bwana kainue kazi yako ili watu wajue mtaani, wajue hata walio mbali wajue. Kama ni biashara, uanze kuzifanya zile ambazo ni international. Kama wewe una wito wa kimungu, anze kufanya wito ambao uko international. Haleluya! Leo Petro tunamjua kwa kuwa Bwana alimbadilishia kazi akawa international. Kama ni biashara, Bwana akubadilishia, itoe level moja ingize level nyingine. Kama hujaokoka, Petro aliamua kutembea na Bwana, na wewe ukatembee na Bwana katika jina la Yesu. Naomba baraka za Bwana zikaambatane na wewe. Bwana akakutembelee. Let be divine visitation. Hacha pa kutembelewa kwa mbingu katika jina la Yesu. Ninaomba kila kizuizi kinachokuzuia kutotembea na Yesu, kinachokuzuia kutembea na Yesu, ninakivunja. Roho inayokurudisha nyuma, roho inayokuvunja moyo, ikakuachie kwa jina la Yesu, ikakuachie kwa jina la Yesu, ikakuachie kwa jina la Yesu. Natangaza baraka, natangaza mafanikio jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa upendo wako. Sante Bwana Yesu kwa neema yako. Sante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Oh, ukawatendee mema, ukaonekane leo, ukatukuke kwa kazi zao, ukatukuke kwenye familia zao, wauone mkono wako na waione neema yako Bwana. Ukawabariki, uwatembelee. Mtembelee huyu mama yuko kwenye magonjwa yanayomzidi, mtembelee huyu mama yuko kwenye mgogoro kwenye ndoa, auone mkono wako. Huyu baba anaelia kwa ajili ya kazi, Baba, mkono wako si mfupi, naomba umtendee muujiza, mtendee mema huyu kijana anayezunguka akijaribu biashara moja nyingine inakataa. Bwana, ninaomba mbadilishie, akainuliwe na wewe, akatendewe. Bwana, ninaomba ukafute machozi ya huyu msichana. Neema yako Bwana imbadilishie hatima, akuone kama Mungu. Jitukuze Bwana kwa ajili ya maisha hii familia inayokusikiliza kwa pamoja, watendee mema, wainue, wabariki katika jina la Yesu. Wapendwa, ninaomba uombe, anza kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwe na nyakati njema tena za baraka katika jina la Yesu. Omba.